Kesha la asubuhi Novemba 4 ya mwaka 2024. Mada ya leo inasema kuijaribu sauti ya wachungaji. Imejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ile aya 14. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, wewe ambaye ni mchungaji mwema, jina lako litukuzwe. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tumekuja kama kondoo, tumekuja kwako ili ukatuchunge. Tunayo mengi ambayo tumeyaleta miguuni pako, ambayo ni mahitaji yetu mbalimbali. Kwa namna ya pekee sana kila mmoja wetu ninamkabidhi mikononi mwako. Ukatujibu maombi yetu, ukatusikie tuombapo. Tenda hivyo na kuzidi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Kila mmoja wetu atajaribiwa sana. Imani yetu itajaribiwa kabisa. Tunahitaji kuweka nanga katika Kristo, tukiwa imara na thabiti katika imani. Shetani anafanya kazi kupitia mawakala. Shetani huchagua wale ambao hawajanywa maji ya uzima, ambao roho zao zina kiu ya kitu kipya na cha ajabu, na ambao wako tayari wakati wowote kunywa kwenye chemchemi yoyote itakayoweza kujitokeza. Sauti zitasikika zikisema, tazama, Kristo yuko hapa, au tazama, yuko kule, lakini hatupaswi kuziamini. Tuna ushahidi usio na shaka wa sauti ya mchungaji wa kweli, na anatuita tumfuate. Anasema, nimezishika amri za Baba yangu. Anawaongoza kondoo wake katika njia ya utii mnyenyekevu kwa sheria ya Mungu. Sauti ya mgeni ni sauti ya mtu asiyeshika wala kutii sheria takatifu ya haki na njema ya Mungu. Wengi wanajifanya sana kuwa watakatifu na kujivunia miujiza wanayofanya katika kuponya wagonjwa, wakati hawazingatii kiwango hiki kikubwa cha haki. Lakini je, ni kwa uwezo wa nani uponyaji huo unafanywa? Je, macho ya upande wowote yanafunguliwa kwa uvunjaji wao wa sheria? Na je, wanajionyesha kama watoto wanyenyekevu, watiifu, walio tayari kutii matakwa yote ya Mungu? Yohana anashuhudia juu ya wale wanaodai kuwa wana wa Mungu. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Yohana wa kwanza sura ya 2 na ile aya ya 4. Kama wale ambao kupitia kwao uponyaji unafanyika kwa sababu ya matukio haya, wameachwa ili kutoa udhuru kwa kupuuza kwao sheria ya Mungu na kuendelea katika uasi. Ingawa wana nguvu katika kila eneo, haimaanishi kwamba wana nguvu kubwa ya Mungu. Kinyume chake ni nguvu ya kutenda miujiza ya mdanganyifu mkuu. Tunapaswa kuwa macho na utakatifu wa kuigiza unaoruhusu uvunjaji wa sheria ya Mungu. Hawawezi kutakaswa wanaoikanyaga sheria hiyo chini ya miguu yao na kujipima wenyewe kwa kipimo cha kanuni zao wenyewe. Hii ni Novemba 4 na mada yasema kuijaribu sauti ya mchungaji. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.